Ukweli ile ni kapo bora. Mimi nazungumza kabisa, mimi sijawahi kupenda kapo ya Muki na Isalito. Ile kapo haimechi. Haimechi, unajua Isalito mweusi sana. Haimechi, Isalito mweusi afu Isalito mweusi afu Isalito amekaa kibabe.
Yaani ilikuwa haimechi kwa sababu Isalito mweusi.
Yaani muda wote yeye anafikiria Muki ni kama ile nini ile ya kunyanyua ile ya jimu.
Ya gym.
Yaani kuwa romantiki. Isalito amepokonywa ili tonge. Mimi ndo nawapeni siri, nyinyi hamjui. Lavalava amefanikiwa kumpokonya huyu Muki kwa Isalito kwa sababu Isalito hayuko romantic. Lavalava yule jamaa ni live. Yaani yule jamaa anajua namna ya kumteka mwanamke. Wewe sikiliza, Mr.
Mr. Bite.
Bite. Yule jamaa ile Mr. Bite hajaja kimakosa. Ni Mr. Bite kweli kweli. Sasa ile namna Lavalava anavyomkea yule mtoto. Na Lavalava ni fundi wa mapenzi, akimwimbia mwanamke anachanganyikiwa. Kwa hiyo Lavalava amemmaliza ule Muki. Muki kachanganyikiwa. Muki umwambie kitu.
Kwa unaiona kabisa ikienda kuwa kapo kubwa kabisa.
Nakwambiaje, mimi nimezungumza na Muki. Muki ananiambia nimechelewa sana kumjua Lavalava. Muki ananiambia amechelewa kumjua Lavalava.
Amekwambia mwenyewe.
Mimi uso kwa uso hivi, nyama kwa nyama. Ananiambia Mr. Pimbi, nimechelewa sana kumjua Lavalava.
Lava, nilikuwa wapi?
Nilikuwa wapi? Nikamwambia hujui unaenda kuchukua wapiga gym huko, hawako romantic. Isalito atanisamee. Mimi nasema ukweli. Kuwa romantic Isalito. Ukipata mwanamke mwingine achana mambo ya jimu. Haya mambo ya jimu yanaponza. Unakuwa mbabe mpaka kwa mwanamke. Uone sisi.
Mtoto safari ya kwanza kapelekwa party ya Chitati.
Sasa wewe Isalito, wewe kazi kumpeleka mwanamke jimu. Mwanamke kafuata jibu. Mwanamke wewe angalia Lavalava, kamchukua mwanamke mara ya kwanza yachi, alafu yachi tatu. Shopping Dubai. Lavalava atuambie hichi kibubu kakitoa wapi?
Hatari.
Atuambie kama maana nimemsikia kwenye interview moja anasema mimi nilijichanga kweli. Lavalava anaonekana alijichanga kweli. Yaani wakati yuko WCB, mimi kwa shangaa mbona Lavalava hana starehe? Kumbe alikuwa anajichanga. Sasa kibubu chake kakifumua kweli kweli.
Hatari.
Isalito nasikia analia huko. Haendi hata gym Isalito. Isalito kakonda.
Kajifungia.
Kakonda ule mwili umekuwa kama nani? Kama Betina.
Hatari. Pressure ime.
Isalito kama Betina. Wembamba. Kile kifua chote kwisha.
Kwenye hati mambo yalikuwa ni mengi bwana. The story nyingine tunaambiwa bwana, mbona Zailisa toka achane na Manara kachachuka sana. Yaani shagara bagara.
Kweli Zailisa kapauka. Yaani ukweli huu lazima usemwe. Mimi bana mimi sipendagi kupinda pinda. Zailisa kapauka. Anatia huruma. Yesu yangu iko wapi nifute machozi?
Okay.
Zailisa anatia huruma sana.
Yaani ukimtazama Zailisa unajua
Anatia huruma. Manara wewe bana una hela, wewe ni tajiri. Muhurumie binti wa watu. Kapauka huko alikokwenda hawampakishi hata mafuta. Kweli hapaki hata mafuta. Yaani inaonekana hata mafuta anapaka kwa shida. Au kama anapaka mafuta, anapaka mafuta ya bei che. Wewe Zailisa wa Manara ndo Zailisa huyu. Tumemwona kwenye achi. Hata hajachangamka. Wewe umemwona Zailisa? Hajachangamka. Wakati Zailisa wa Manara kwa kitua sehemu ardhi yenyewe inatetemeka. Hivi.
anawaka.
Ardhi inatetemeka. Ardhi inatetemeka, achana na sisi binadamu. Zailisa wa Manara akitua ardhi inatetemeka. Ndio maana mimi namuomba kaka yangu Manara, namuomba Manara, wewe ni kaka yangu. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, samee 7 mara 70, Mungu kasema. Msamee mtoto wa watu, mpe maisha. Kwanza hana hata endorsement maskini Mungu. Tangu ametoka kwa Manara, hana hata endorsement. Yale madili yote yamekimbia, nasikia. Madili yote yamekimbia. Mtoto wa watu kapauka. Na huyu mwanaume aliyemdanganya mimi ndo nadili naye. Kuna mwanaume nasikia ndo alimdanganya, achana naye, huyo Manara ni kibabu, kizee, kimezeeka, si nani. Aya, mzee lakini anatoa hela.
Anatoa hela.
Mzee lakini anajua kuhudumia.
Huyu mwanaume aliyemdanganya wewe ndio unadili naye.
Ndo nadili naye, kamrubuni mtoto watu maskini na Mungu, kampausha. Zailisa kapauka. Sasa Zailisa wewe unamwona alikuwa anapauka vile kwa Manara. Zailisa alikuwa kama nuru, kama lulu hivi akitua sehemu kama ni nyota inayong'aa angani, kama mbalamwezi. Zailisa alikuwa kiboko. Nazungumza Zailisa wa Manara. Alikuwa kiboko. Alikuwa akifika kwenye wanawake 100 unamuona yeye tu. Zailisa huyu.
Hatari.
Zailisa unaweza hata ukampita mtu akakuuliza umemwona Zailisa? Mimi kuna sehemu nimepita mtu akanishtua. Oh, Zailisa huyu hapo nyuma. Nikamwambia Zailisa, kuangalia hivi. Nikamwambia sio yeye bana. Wamefanana. Akaniambia yeye.
Urudi kuita Zailisa abe yeye kweli. Kapauka mtoto wa watu maskini ya Mungu. Kwambie hii pia Lavalava imekuwa ni kubwa na imepokelewa kwa makubwa. Kwa hiyo hizo kauli huwe mtu anayesema kwamba Mbosso ametumwa kwa ajili ya kuikandamiza EP ya Lavalava. Kwanza Mbosso hawezi kuzima EP ya Lavalava. Sio Mbosso, hata wewe Diamond hawezi kuzima EP ya Lavalava. Ukiangalia Lavalava, mimi mpaka nimeogopa. Mimi sikufichi, maandalizi ya EP ya Lavalava nimekaa hivi naangalia naogopa. Kwenye yachi tatu, mtu uzinduzi wa EP yake amekaa kwenye yachi tatu masaa 10.
Ya chitatu.
Bro, we piga gharama ya mtu kukaa kwenye yachi tatu masaa 10. 10 hours. Lavalava amejipanga, lakini hata ukisikiliza EP ya Lavalava ni kali, ni kali, ngoma zimeenda na zinafanya vizuri. Hakuna namna, ujue watu wanaweza kuzima kile kitu ambacho sio kizuri, lakini huwezi kuzima kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kimepenya kwenye masikio ya watu. Sasa hivi ukizungumza, utazungumza EP mbili tu. Utazungumza EP ya Mbosso na EP ya Lavalava. Ndio EP kubwa 2025. Hakuna EP kali kama hizo mbili. Ni EP ya Mbosso pamoja na Lavalava. Kiukweli Lavalava ameondoka, ameenda mjini na anafanya vizuri, na mimi Mr. Pimbi najaribu kuvuta taswira. Huyu Lavalava hiki kiburi amekitoa wapi? Nakosa majibu.
Unajaribu kuvuta tena.
Yaani hii bajeti yote kaitoa. Oya, Lavalava amefanya bajeti kubwa sana ambayo mimi kiukweli
Si Diamond alisema atamwezesha Pimbi.
hajamwezesha. Lavalava akazungumza kwamba Diamond hajamwezesha. Mimi kiukweli Lavalava kafanya EP yake kwa ukubwa kuliko hata Harmonize anavyofanya kazi zake kwa ukubwa.
Lava Lava kafanya kwa ukubwa EP kuliko
EP kuliko hata Harmonize. Wewe lini Harmonize umemsikia anazindua EP? Anafanya kwa ukubwa kama alivyofanya Lavalava. Tuzungumze sasa, tuache unafiki. Tuzungumze uhalisia. Harmonize ngoma zake huwa anaziachia kienyeji. Yaani Harmonize ngoma zake anaziachiaga kienyeji tu. Hana mambo ya kuzindua sijui tukutane kwenye ukumbi fulani, listening party na nini. Hana hayo mambo. Na hana hayo mambo kwa sababu ni mbaili.
Harmonize ni
Ama anaifikiria hela yake. Lakini Lavalava kijana mdogo, walai amempiga bao mpaka Harmonize. Yaani Lavalava amekuja kumfundisha Harmonize namna ya kuzindua EP na album. Konde anazindua albamu kiolela olela. Wewe muangalie, mfuatilie vizuri Konde Boy. Kwanza mpaka saizi Konde ameshawakosea mashabiki zake. Amewaahidi mwezi huu anatoa albamu. Tena ilikuwa ni tarehe 8, mpaka leo kimya.
imetoka single nyimbo na Abby Chams.
Na hii imebuma. Unajua Konde alikuwa anategemea ile namna Me Too ilivyofanya vizuri. Na hiyo ni ngoma ya Abby Chams. Ilivyofanya vizuri akajua anataka kutembelea upepo huu. Kwa sababu hapa katikati Konde alitoa ngoma zikabuma. Zilifanya vibaya. Actually 2025 Harmonize amebuma. Sasa akajaribu upepo wa Abigail Chams, akijua Me Too itafanya vizuri kama ambavyo akajua hii labda hii ngoma yake mpya inaitwa mpaka naisahau jina, ndio ujue kama ngoma imefanya vibaya. Inaitwa sijui nini. Lala. Mpaka unasahau jina, ngoma imebuma. Sasa akajua hii Lala itafanya vizuri kama Me Too imebuma. Maskini ya Mungu aweke pesa. Yaani muziki sasa hivi hautaki ujanja ujanja. Kama bwana mdogo tu Lavalava anaweka pesa kwenye muziki wake. We mkongwe Konde una mahela kibao unashindwa kuweka kwenye muziki. Muziki hautaki ujanja ujanja. Hata uwe msanii mkubwa, muziki usipoweka pesa unakuzalilisha. Sasa huo ni Konde anazalilika. Anafundishwa muziki na Lavalava kweli? Konde ni kufundishwa muziki na Lavalava, namna ya kuendesha muziki na Lavalava. Konde Lavalava na kushinda, anazindua EP kwenye yachi tatu masaa 10. We Konde unazindua nyimbo yako kawaida. Mambo hayaendi hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.